Na sana sana nakaa mtandaoni natamani kujua kitu cha ziada ambacho kinaweza kikawa kama ni fani ya kunisaidia katika maisha yangu. Siku moja nimekaa na uncle, alikuwa anasikiliza sikiliza mambo ya editing video, mambo ya nini, nikamwambia uncle, natamani kujifunza na mimi hivyo vitu najifunza. Uncle alinipa moyo akaniambia kwamba mbona ni simple tu. Kama una nia kweli ya kujifunza, hebu mcheke jamaa, uulizie bei zake, uulizie gharama zake, yuko sehemu gani, yuko nini. Kisha akanipa maelekezo, ila alivyonitajia kwamba ni Ubungo external, niliona mbona kama ni mbali na mimi niko Mbagala. Nitoke tena Mbagala Chamazi, ngoja niende. Kwa sababu ni kitu ambacho ninatamani kukijua, kiko ndani, yani kiko ndani ya moyo wangu, kwamba natamani kujua kwamba mambo ya graphic design inakuwaje kuwaje. Wenzangu ambao walikuwepo tayari washanitangulia, wale wanafunzi kabla sijapewa introduction yoyote, vitu walivyokuwa wanaongea naona kama wananichanganya, mbona nasikia vitu vipya kichwani mwangu ambavyo vitu ambavyo sijawahi kabisa kuvisikia kwa mtu mwingine yoyote, wala sijawahi kuvisikia sehemu yoyote. Mambo ya graphic design au sijui mara unaambiwa Photoshop au mambo ya Adobe Illustrator, nilikuwa sijui chochote. Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Eliawaha Onesimo Mzava, ni mkazi wa Mbagala Chamazi. Niko hapa kuwaelezea mambo ya graphic designer ambayo niko nayo, ambayo nimejifunza ndani ya Joel Media. Joel Media imenisaidia kujua vitu vingi sana, kwa sababu kabla ya kufika Joel Media ilikuwapo nimesoma masomo ya mambo ya uhasibu ngazi ya diploma. Nimemaliza mambo ya uhasibu ngazi ya diploma katika chuo cha TIA Singida. Almost nakumbuka kama nimekaa ndani ya mwaka mmoja hivi nyumbani, nilikuwa sina mishe yoyote, kwa sababu nilisoma kile nilichokisoma, niliona kwamba kitakuja kunisaidia, lakini baadaye nilikuja kukiona kwamba mbona kama nimesoma kitu ambacho kukipatia kazi au kukipatia maendeleo au kuona manufaa ya kile kitu ambacho nimekisoma, mbona kama kinachelewa na ni kigumu sana kukipata. Ndipo nilipoamua kufuatilia mambo ya mtandaoni. Nilikuwa na sana sana nakaa mtandaoni natamani kujua kitu cha ziada ambacho kinaweza kikawa kama ni fani ya kunisaidia katika maisha yangu. Baadaye ndipo nilipokuja kuangalia. Siku moja nimekaa na uncle, alikuwa anasikiliza sikiliza mambo ya editing video, mambo ya nini, nikamwambia uncle, natamani kujifunza na mimi hivyo vitu najifunza. Uncle alinipa moyo akaniambia kwamba mbona ni simple tu, sema kama unataka vyuo vipo vingi, watu wanafundishwa, watu wanajifunza. Kwa hiyo kama unataka wekea mkazo, jifunze mdogo mdogo hivyo hivyo utajua. Kweli ilikaa kama siku mbili tatu hivi baada ya kuongea hivyo, kumuonyesha kwamba nia kwamba nahitaji kusoma hicho kitu. Nimekaa kama siku mbili tatu hivi. Baadaye uncle aliniita akaniambia asubuhi, nakumbuka ilikuwa ni asubuhi mida saa 1 hivi. Akaniambia hebu wacheki hawa jamaa, waenda kwamba wanaweza kawa wanakusaidia. Huyu jamaa naona ana posti zake za mambo ya graphic design, mambo ya digital market, mambo mengi sana ya mtandaoni. Kama una nia kweli ya kujifunza, hebu mcheke jamaa, uulizie bei zake, uulizie gharama zake, yuko sehemu gani, yuko nini. Ndipo nilipoamua kusema, nikachukua namba kweli nikapiga, akapokea teacher, akanipa maelekezo. Ila alivyonitajia kwamba ni Ubungo external, niliona mbona kama ni mbali na mimi niko Mbagala. Nitoke tena Mbagala Chamazi, nitoke mpaka Chamazi niende external kila siku, kila siku, kila siku. Nikasema mbona itakuja kuwa ni vigumu sana. Lakini sikuona, kwa sababu ni kitu ambacho ninatamani kukijua, ni kitu ambacho ninatamani kujifunza. Ndipo nikaamua kusema kwamba it's okay, ngoja niende, kwa sababu ni kitu ambacho ninatamani kukijua, kiko ndani, yani kiko ndani ya moyo wangu, kwamba natamani kujua kwamba mambo ya graphic design inakuwaje kuwaje. Japo natamani kujua, lakini si, yani kabla kufika nikopo yani sijui chochote, yani sijui kwamba graphic design anafanywa kwenye software gani, kwamba kuna software ipi na ipi labda ili uweze kujifunza, nilikuwa sijui chochote. Lakini siku ya kwanza nafika kabisa hapa baada ya kupewa maelekezo, siku naelekezwa nakuja hapa, nimefika hapa, nilikutana na wanafunzi wenzangu ambao walikuwepo tayari washanitangulia. Wale wanafunzi kabla sijapewa introduction yoyote, vitu walivyokuwa wanaongea naona kama wananichanganya, mbona nasikia vitu vipya kichwani mwangu ambavyo vitu ambavyo sijawahi kabisa kuvisikia kwa mtu mwingine yoyote, wala sijawahi kuvisikia sehemu yoyote. Mambo ya graphic design au sijui mara unaambiwa Photoshop au mambo ya Adobe Illustrator, nilikuwa sijui chochote. Lakini baadaye jinsi wanavyoongea, sijui pen tool yangu imekaa tofauti, mbona kila nikitaka kuna niliu hivi umbo nikitaka kulichora inakopo hivi, nikitaka kuweka kimvuli hapa mbona inakopo tofauti. Jinsi walivyokuwa wanaongea yale maneno kopo inanichanganya kwa sababu sijui chochote kwanza, nimefika sijui chochote kwa mambo ya graphic design, ni sijui chochote kabisa. Lakini jinsi muda unavyozidi kwenda, kwa sababu nakumbuka nilifika mida saa 4 hivi saa 5. Jinsi muda unavyozidi kwenda, naona ile hofu ya kusema kwamba hivi na mimi nitakuja kujua kweli hivi na hivi nitakuja kujua, ile hofu ilikuwa inaendelea kufanyaje kupotea, kwa sababu nikiangalia wengine walikuwa ndo mara ya kwanza nao wamefika, ni kwamba walikuwa kama siku 3 hivi, oh, mwanangu ndani ya siku 3 na wewe utajua, manake sio wenyewe walikuwa hatujui kama wewe. Nikasema it's okay, ngoja nijifunze. Nashukuru Mungu, teacher ni mtu mmoja muelewa sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na wanafunzi, ni mtu karibu, yupo karibu muda wote yuko na wanafunzi, alafu amekupa uhuru wa kufanya kile kitu ambacho unakiweza na kuongea kile kitu ambacho ukiwezi. Yani akubani kwamba akukomandi ni kwamba nikikufundisha basi imeisha, kama hujaelewa basi imeisha. Hapana, ni mtu ambaye anakuelekeza step by step, step kwa step, kwa sababu mambo ya graphic design inabidi utulize kichwa, ni issue kubwa, yani utulize kichwa. Kama kweli una nia nayo itakusaidia mbeleni, lakini kama ni ile kwamba nimetoka tu nyumbani nipoteze muda, itakuwa unapoteza muda kweli, kwa sababu utatumia gharama, lakini utakuja kuona mafanikio yake. Lakini kama kweli una nia ya kujifunza, ukasema kwamba nataka kujifunza kitu fulani, nataka kujifunza mambo ya graphic design ili niweze kuelewa kitu fulani, unaweza ukajifunza kwa muda mfupi, japo usiweze kumaster kama kumaster, lakini unaweza ukajifunza kwa muda mfupi na ukaanza kufanyaje, ukaelewa kile kitu unachotaka kukifanya. Ndio maana nasema teacher wangu mimi au teacher wetu ni mtu mmoja ambaye anasaidia sana, katusaidia wanafunzi wengi, kwa sababu so mimi kabla yangu, baada yangu mimi kuna wapo ambao wamenitangulia walikopo kama mimi, lakini jinsi teacher anavyofundisha kiukweli unamuelewa haraka, kiukweli yani unapata idea nzuri. Kwa sasa hivi na uwezo kusema kwamba najua naweza nikachukua poster yoyote, naweza nikachukua kitu chochote nikakitengeneza, nikatengeneza tangazo la aina yoyote, nikatengeneza kitu chochote kutokana na nini? Na Joel Media, jinsi ilivyoweza kunikea, jinsi ilivyoweza kunifundisha, jinsi ilivyoweza kunielekeza jinsi ya kufanya kwenye software hizo za mambo ya graphic designer. Kitu ambacho kilinivutia zaidi, kwanza nilipenda kuwa na ujuzi tofauti wa kile kitu ambacho nimekisomea. Kumbuke nimesema kwamba nimesoma mambo ya uhasibu, lakini niliona kwamba nitafute kitu kingine, ujuzi mwingine, taaluma nyingine ili niweze kujipatia kipato kwa haraka. Ndipo nikaamua, nikafikiria, nikasema kitu ambacho kinaweza kikanisaidia kwa haraka ni kitu gani? Mambo ndo nikaona ni mambo ya nini? Mambo ya graphic designer. Changamoto sehemu ambazo nimejifunza mwanzo, hapana, kwa sababu first class ambayo nimejifunza kuhusu mambo ya graphic designer ndo hapa Joel Media. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo nasema kwamba eti nimetoka na ujuzi wangu huko sehemu nyingine kwamba niweze kujifunza mambo ya graphic designer, hakuna. Ni ndo first class yangu, ndo sehemu yangu ya kwanza. Sina sehemu nyingine yoyote ambayo nimejifunzia mambo ya graphic designer. Tofauti wa program, yani program nzima, yani program ndo hizo hizo ambazo mimi nimejifunza, sababu nimekuambia kwamba sina ujuzi wowote. Nimesema kwamba sina ujuzi wowote ambao nilishawahi kuupata kuhusu mambo ya graphic designer. Hapana. Yani program ambazo nimeanza nazo ndo hizo hizo ambazo mpaka sasa hivi niko nazo, ndo hizo hizo ndo hizo ambazo nimejifunza, ndo hizo zilizokuwa zimenipa changamoto kuanza kujifunza kuanzia zero mpaka kwa sasa hivi ambapo ninauelewa nazo. Programu ambayo ni ngumu kwangu mimi ambayo nimejifunza, mwanzo niliona kwamba ni rahisi sana, lakini baada ya kusema kwamba sasa nimeanza kuzoea kwamba kuna changamoto ambazo naweza kuziona, Kuna program moja ambayo inaitwa Illustrator. Hiyo program bwana, ni changamoto kwa baadhi ya watu, lakini ukituliza kichwa vizuri unaweza kaelewa, lakini ni changamoto sana kwangu. Inanipa wakati mgumu sana kujifunza kuielewa, kwa sababu inachanganya changanya, kuna vitu vinachanganya changanya ambao inabidi utulize kichwa sana. Somo ambalo nimelipata nikiwa hapa kwa wanafunzi wengine, nilichokiona ni wengi walikuja kama mimi endapo nilivyokuwa nimekuja kuanza siku ya kwanza, ila kutokana na walipokuja na jinsi tunavyopata ile teaching ya mwalimu ambaye anatufundisha, naona wanafunzi wanakupa huru kufanya kitu ambacho wanakielewa, na mwalimu naye anakupo karibu sana na wanafunzi. Yaani mwalimu anawasaidia wanafunzi kwa muda mrefu sana, haijalishi kwamba tayari somo ashakufundisha, kwa sababu wanafunzi wengi wanaokuja hapa ni wale ambao wametamani kujifunza, wamependa, ni somo ambalo wanalipenda, japokuwa wanakuja kujifunza ni kitu ambacho hawakijui kabisa. Kama mimi jinsi nilivyo, hawakijui kabisa, lakini jinsi wanavyokuja hapa wanapata idea tofauti tofauti ya kujifunza. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanajifunza mdogo mdogo hapa hapa. Labda maendeleo yangu niseme kwamba maendeleo ambayo nime, in short, maendeleo ambayo nimekuja nayo mwanzo wakati nimekuja nilikuja zero. Kwa sasa hivi mpaka nasimama hapa, nimekaa hapa naongelea mambo ya graphic designer, ni tofauti kabisa na ile siku ambayo nimekuja kujifunza mambo ya graphic designer. Yaani nilijifunza vitu ambavyo sikuwa na uelewa navyo, ila kwa sasa hivi naweza nikakaa na mtu nikamuelekeza moja mbili, na naamini anaweza akanielewa vizuri kwamba ni kitu gani ninachoweza kukiongelea, na akanielewa na akafanya mambo ya graphic designer vizuri pia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwapo navisikia tu japokuwa sielewi kwamba vinafanyaje kazi, vina umuhimu gani, vina yani labda zile post ambazo nikiziangalia mtandaoni najiuliza imefanyaje fanyaje, yani imekuwaje kuwaje. Kumbe kuna website mbalimbali ambazo nilikuwapo sizijui kwamba ni kitu gani, lakini kwa sasa hivi najua kwamba nikitaka kupata kitu fulani mtandaoni, labda nipite website fulani, labda inaweza ikanisaidia, au labda kuna kitu ambacho kuna system ambayo kama ChatGPT, nilikuwa sielewi chochote kuhusu mambo ya ChatGPT, lakini kiukweli imenisaidia Joel Media, nimeweza kuelewa mbali na zile ambazo tunajifunza ndani ya program, lakini kuna vitu baadhi ambavyo nimeweza kuvielewa na nauelewa navyo kwamba nikitaka kitu fulani naweza nikaingia sehemu fulani, soft kwenye website fulani, naweza nikapata kitu fulani. Nikikuwa na shida yoyote kabla sijaweza kumuona teacher, naweza nikamuuliza kitu fulani, labda ChatGPT akanisaidia na mambo akaenda vizuri kabisa. Kuwashauri wazazi, naweza kuwashauri wazazi kwamba waweze kuleta watoto wao au vijana wao hapa Joel Media, kwa sababu ni issue ambayo unaweza ukaidharau kwa kusema kwamba mambo ya graphic design yanasaidia nini, mambo ya digital marketing yanasaidia nini, mambo ya creative, mambo ya mtandao mtandao yanasaidia nini. Lakini in short nakwambia, naweza nikawashauri wazazi kwamba mambo ya graphic designer yana umuhimu mkubwa sana na faida kubwa sana. Ni sehemu ambayo ukiweka mkazo kwa muda mfupi unaweza ukapata chochote kitu kuliko kukaa tu kusema kwamba niweze kufanya kitu fulani, labda niende chuo nikasome mavitu mengine ambayo hayana maana, labda ni hayasaidii chochote. Lakini Joel Media, ukija Joel Media ni muda mfupi na unaweza ukagain chochote kile, yaani ukagain ukarudisha hata ile faida ambayo ukapata faida ambayo ulikaa kwa muda mrefu sana hujawahi kuipata. Hiyo ni sababu moja wapo naweza nikawashauri wazazi waweze kuleta wanafunzi wao, waweze kuleta watoto wao hapa Joel Media, kwa sababu ufundishaji ni mzuri. In short, ufundishaji ni mzuri. Neno la mwisho Mimi ningependa tu kuwashauri wazazi au wale wote ambao wanatamani kujifunza mambo ya graphic designer waweze kufika hapa Joel Media kujifunza vitu mbalimbali, na sio kwamba ni graphic designer tu, hapana, ni zipo program tofauti, vipo mambo tofauti tofauti unaweza ukajifunza jinsi ya kutengeneza video production, jinsi ya kuboresha matangazo mtandaoni, jinsi ya kutengeneza website yako mwenyewe, kwamba hii naweza nikatengeneza website yangu ikanisaidia kwenye mambo yangu, kwenye kurun business zangu, kwenye kufanya vitu kadhaa kadhaa katika mambo ya online media. Yani unaweza kutengeneza vitu vingi kupitia hapa Joel Media.